Leo hii nimepata nafasi ya kuzungumza na mtu anayeishi na vitiligo. Hapa namwongelea Clementina Chalamila. Mambo?
Safi, unaendeleaje?
Salama.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa. Unajisikiaje kuwa Bongo FM?
Najisikia vizuri, asante kwa nafasi ambayo umenipatia.
Sawa.
Najisikia kuheshimiwa na kutambulika pia.
Nataka kukupa swali moja. Mtu akikwambia ujiongelewe kwa maneno matatu, utatumia yapi?
Okay. Tukimzungumzia Clementina, tunazungumzia ni binti ambaye kwanza ni mrembo, smart, au niseme ambaye ana umakini, lakini pia ambaye anaweza kufanya kitu chochote. Ndio.
Sawa. Sasa leo hii nataka uniambie vitiligo ni nini? Vitiligo inasababishwa na nini?
Okay. Vitiligo ni hali ya ngozi ambapo inatokea mfumo wa kinga mwili unaposhambulia seli za rangi, seli ambazo zinazalisha rangi ya mwili. Kwa hiyo vitiligo inatokea pale ambapo seli na seli zinajishambulia kimakosa. Kwa hiyo unatokea, inaenda kuharibu ile skin pigmentation au zile kiwanda ambacho kinazalisha rangi ya mwili ambacho kisayansi inaitwa melanocytes, na inasababishwa na msongo wa mawazo au skin trauma, au inaweza ikawa mtu amerithi, au inaweza ikawa ni magonjwa ambayo yamefahamika kwamba mtu ambaye anayo anaweza akapata vitiligo, kwa mfano kansa na magonjwa ya tezi.
Ndio.
Lakini chanzo chake, kwa nini mfumo wa kinga mwili unajishambulia, bado hakijajulikana mpaka sasa hivi. Ila hivyo ndio visababishi ambavyo vinaweza mtu akapata vitiligo, na mtu yeyote anaweza akapata vitiligo. Sio kwamba mimi niko hivi nikila chakula fulani naweza nikaizuia, hapana. Yoyote, wakati wowote, umri wowote, mtu anaweza akapata vitiligo.
Kwa hata mzee anaweza akapata.
Wazee wanapata vitiligo, watoto wanapata vitiligo. Kwenye wakati wowote wa maisha yako, wewe jua kwamba anything can happen.
Sawa. Wewe ni nini kilichokufanya ukagundua kwamba sasa nina vitiligo? Yaani uliona dalili gani zikakuonyesha kwamba nina vitiligo kwa sasa?
Okay, mimi nimepata vitiligo nikiwa na miaka 7. Kwa hiyo kwa ilivyokuwa inaanza sikujua kwamba ni vitiligo.
Ndio.
Ila wakati ambao tunaendelea na mara ya kwanza mamangu anagundua kwamba kuna utofauti kwenye mwili wa mtoto wangu, tukaanza na matibabu yale ya nyumbani, lakini tukaenda hospitali. Baadaye hospitali ya kwanza wakawa wananipa matibabu kuangalia ni kitu gani, tukahamishiwa hospitali ya taifa, tukaenda pale ndo nikagundulika kwamba nina vitiligo. Hapo ndo nikajua mimi naishi na vitiligo. Sasa kipindi hiko hata jina mimi nilikuwa sijui kwa sababu ni mdogo, yani hata kulitamka nilikuwa sijui, ila najua tu vitiligo, na nilikuwa na define kama ni ugonjwa kwangu, kwamba nina ugonjwa wa ngozi, sawa. Kwa hiyo wakati naendelea sasa kukua na kuwa, mara ambapo kama miaka 10 nilikuwa natibia na ilikuwa inapungua.
Ndio.
Kwa kilichonifanya nijiulize kwa nini ninatibia miaka 10 alafu ngozi yangu iko vile vile. Ni yani naona naenda hospitali kila siku, naandikiwa dawa kila miezi 3. Daktari ananipiga picha, maana kule hospitali unapigwa picha pia kuangalia maendeleo yako. Ananipiga picha, kila picha sijui kama ana notice kuna changes zinatokea. Kwa hiyo ilikuwa vile vile napunguza. Kwa hiyo ndo nikaanza kuifuatilia mimi kama mimi.
Ndio.
Na nilianza kuifuatilia serious kabisa ilivyorudi mara ya pili, na nikajiuliza kwa nini vitiligo imerudi wakati niliwahi kuitibia. Kwa hiyo naweza nikasema nimegundua kwamba nimegundua sana vitu vingi kuhusu vitiligo pale ambapo iliporudi mara ya pili nikiwa na miaka 23. Ndio nikaanza kuigundua mara ya pili. Na ndo kama hivi, na tangu nimeigundua ndo nimeanza na hii movement ambayo nafanya kutoa elimu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu kukubaliana na mabadiliko ya mwili. Unajua binti akiwa anakuwa mambo yanakuwa mengi, yes, anataka kufanana na watu wengine, alafu wewe tayari mwili wako umeamua kuwa hivi.
Kweli mambo ni mengi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukicontrol, ni unatakiwa tu ujifunze kukabiliana nacho. Ndio.
Kukiishi. Sasa Familia ilipokeaje wewe kuwa sasa mwanangu, mama yako au wazazi wako walipokea sasa mwanangu ana vitiligo, na marafiki zako, yani kuishi kwako sasa hivi kutakuwa kumebadilika, na wewe umeipokeaje hiyo?
Okay. So wakati familia yangu hivyo ilivyopokea, ilipokea tu kama ni ugonjwa ambao mtoto amepata, kwa ambapo utaondoka.
Utaisha.
Lakini madaktari walishamwambia mamangu ukweli kwamba huyu hawezi hii hali haiwezi ikapona kabisa. Kwa kuifikisha ile kwangu ilikuwa ngumu kabisa. Kwa mimi nilikuwa nakuwa mama, nikirudi nikimwambia mama ni watoto wamenitania hivyo, wameniambia hivi, ananiambia utapona. While anajua ukweli, ila alikuwa anaficha, mimi nikijua ukweli nitaumia.
Ndio.
Kwa nimekuja kujua walimwambia akishafikisha miaka 15, 16 tutamwambia. Lakini sikubahatika kuambiwa ile miaka hiyo, nilikuwa sasa na miaka 19 huko ndo nikaja kuambiwa ukweli. Kwa walichukulia hali ya kawaida nyumbani, hata kama watakuja watanitania ni ile kindugu ndugu, ni kawaida, unajua lazima tu tutataniana mule ndani. Kwa ilikuwa tu ni kawaida, ni hali ya kawaida. Na pale mtaani ambapo nilikuwa nakaa, watu walikuwa na hiyo perception kwamba nimerogwa. Sababu nilikuwa ni mtoto ambaye niko mweusi, alafu historia yangu mimi nilikuwa na watu walikuwa wananipenda nilipokuwa mdogo, huyu anakubeba, huyu anakubeba.
Ghafla ukaanza
Kwa hiyo ile Kiswahili unaweza, au watu walikuwa wanambeba walikuwa wanamwachia kijicho hivyo.
kubeba.
Kwa hiyo watu walikuwa wanahisi nimebadilika kwa sababu labda nimerogwa na nini. Kwa hiyo hapo wakawa wanamshauri mama, tumia dawa hii. I think nimetumia vitu vingi, yani unajua sasa miaka imeenda. Kwa hiyo mzazi akiambia tumia hichi, anaenda anajaribu. Kuna vitu vingine unakutana navyo unaletewa upake ni vya ajabu hata huwezi kukikumbuka. Lakini hatukuweza kuicontrol isiondoke kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanaichukulia kawaida, na I'm so proud of my family kwa sababu wao ndo wamehusika sana kunijenga na mpaka hapa nilipo. Yani sikuwahi yani mama kusema kwamba amewahi kunificha, mimi mamangu hajawahi kunificha. Ila tu alikuwa anaongea na mimi, hata kwenye mambo ya mavazi ananiambia, bwana, ukiwa na nguo vaa nguo aina fulani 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 hivyo. Kwa hiyo sio kwamba amewahi kunificha, hapana. Ila tu niliwahi kujificha mimi baada sasa nimeshatoka. Unajua mzazi unakuwa naye nyumbani, alafu sasa unaenda naye auende naye mjini.
Mjini.
Yaani wewe unakuwa yeye ni yuko nyumbani. Ukishatoka pale nyumbani unakutana na watu wengine. Kule unakutana na watu ambao hawajakuzoea, hawakujui. Kwa hiyo watatoa mitazamo yao kuhusiana na ngozi yako. Kwa hiyo hao ndo walikuwa wanafanya mimi nijisikie vibaya nikirudi nyumbani. Kwa hiyo unakuta labda kama nina nguo fulani sivai kwa sababu itaonyesha vitiligo yangu. Kama natamani nivae nguo fulani nashindwa kuivaa kwa sababu naogopa watu wataonaje. Kwa hiyo watu walikuwa jamii ndio ilikuwa ina mtazamo tofauti kuhusiana na mimi.
Sawa. Clementina, umeamua kuanzisha foundation yako, na kwa nini, nini source ya foundation yako, yani mizizi ya hiyo foundation yako?
Okay. Watu wengi wanajua wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini Clementina ameamua kuja na
Kwanza tupe foundation yako jina lake kamili, inahusiana na nini, inashughulika na nini?
okay. Okay. Foundation yetu inaitwa Beyond Skin Initiative. Yani kwa Kiswahili zaidi ya ngozi. Yes, inaitwa hivyo. Na tumeanza movement mwaka jana mwezi wa 5 hivi tumeanza movement zetu na tushasajiliwa tayari rasmi kiserikali. Na lengo la Beyond Skin Initiative ni ku raise awareness ya vitiligo, kueneza uelewa wa vitiligo sana sana. Lakini Beyond Skin tumejikita ku deal na mtu yoyote ambaye ana visible skin condition, mwenye ualbino, mwenye piebaldism, mwenye hali yoyote ya ngozi. Lakini sana sana tumebezi na vitiligo. Kwa hawa wengine tunawasupport kwenye msaada wa kisaikolojia, kwenye kuwa empower, lakini tumebezi sana kutoa elimu ya vitiligo. Lakini pia Beyond Skin inafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Tunafanya kazi ya kueneza elimu kwanza kupitia social media, lakini tuna vikundi vya wenyewe kwa wenyewe, watu ambao wana vitiligo, tunakutana kila mwisho wa mwezi, tunakuwa na semina, tunaongea kuhusiana na mabadiliko yetu, tufanye nini, unapitia nini, ili tupate zile data ili situfikishe kwa jamii.
Nini kiongezeke?
Lakini pia Beyond Skin tunafanya kazi ya kueneza uelewa kupitia fashion.
Kama watu ambao wananifuatilia wamewahi kuona pale kwenye page yangu, niko kwenye nafanya kazi na madesigner wakubwa kote kule, tunafanya awareness.
Aha. Kwanza hongera pia.
Asante. Lakini pia tunafanya awareness kwa kuandaa matukio, na tumefanikiwa kufanya matukio manne mpaka sasa hivi. La kwanza ilikuwa Beyond Melanin, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 29 tumefanya Beyond Melanin. Ilikuwa ni tukio la kuwakutanisha watu ambao wana vitiligo na ambao hawana. Lengo letu lilikuwa ni kuwafanya watu waone vitiligo ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukawa mix watu wenye vitiligo, wenye birthmark, wenye albino walikuwepo. Lakini pia tukaenda tuka launch kampeni yetu mwaka huu. Tuna kampeni ambayo tunaiendesha inaitwa Limitless, ambayo tushamaliza phase 1, tulifanya tuka launch awareness show yetu pale Mtawala Radio, online radio. Lakini pia tukafanya Vitiligo Champion Summit. Hii ilikuwa ni event maalum kwa ajili ya watoto ambao wana vitiligo Tanzania. Walikuwepo watoto ambao wametoka mikoani, lakini pia walikuwepo watoto ambao wapo hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Tulifanikiwa pia na watoto walikuwa wame gain confidence, wamejikubali, wamekutana na watu ambao wapo kama wao. Tukahitimisha phase 1 na World Vitiligo Gala. Ilikuwa ni event ya kukutana sana na watu ambao wana vitiligo wenyewe, tuongee na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya kazi hivyo, lakini pia tunafanya kazi kutoa elimu mashuleni. Tunatamani tufike shuleni, lakini pia na vijijini huko ndo ambapo tunaelekea kwenye phase 2 ya kampeni yetu, na very soon tunaanza kufika mashuleni, lakini pia tutafika baadhi ya mikoa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa namna hiyo, lakini pia tunafanya kazi na madaktari wa hapa Tanzania, wanatoa msaada kwa watu ambao wana vitiligo pia. Ndio.
Sawa. Mtu anaweza akajiuliza vitiligo inaambukiza au labda nikimshika mtu mwenye vitiligo na mimi nitapata. Tueleweshe kwenye hilo.
Ukweli kuhusiana na vitiligo sio hali ya mtu kumwambukiza mtu, kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi wengi, nina marafiki wengi, lakini hakuna rafiki ambaye amewahi kulalamika kwamba nimewahi kumwambukiza vitiligo. Hapana. Kwa hiyo sio kitu cha kuambukiza, haiambukizi kabisa. Yani mtu ambaye ana vitiligo ni kama watu wengine, lakini pia sio laana kwamba mtu amekosea, wazazi wako wamekosea ndio maana amepata vitiligo. Hapana. Au sio adhabu kwamba mtu alifumaniwa au aliiba ndio maana amepata adhabu ile, Mungu amemwadhibu. Hapana. Ni hali ya ngozi ya kawaida, na sio kwamba ni kitu ambacho kimetokea sasa hivi, ni kitu ambacho kilikuwepo tangia huko miaka ya nyuma, ni cha kawaida sana. Kwa hiyo jamii inatakiwa ielewe kwamba sio kitu cha hatari kama ambavyo wamekuwa na huo ufahamu. Watu wengi wanajua kwamba ukizungumzia vitiligo mtu anakuambia ugonjwa mbaya sana huyo, yaani ugonjwa unatisha sana. Hapana, yani sio kitu cha kutisha. Huwaga nawaambia watu kwamba vitiligo inatisha ukifanya hivyo itishe. Kwa mfano wewe unasema mtu anakuambia ugonjwa mbaya sana, alafu unamuona Clementina, wewe unaweza ukaamini kwamba ugonjwa mbaya sana?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kikakufanya usikitike. Yaani wewe ndio unaamua vitiligo ikuchukulie vipi. Lakini pia vitiligo haiathiri kitu chochote kwenye mwili wako zaidi ya muonekano. Kwa hiyo muonekano tu ndio unabadilika, sio ndani kwamba figo itasogea huku au maini yameharibika sijui, hapana, au afya yake itakuwa dhoofu hawezi kufanya kazi, hapana. Yaani haiko hivyo kabisa. Vitiligo inaathiri muonekano wa nje, lakini labda kwa sababu muonekano wa nje unabadilika, saikolojia ya mtu inakuwa pia iko hatiani.
Inabadilika.
Anaweza akapata hii wanasema afya ya akili. Kwa hiyo unajua mwili unabadilika, kwa hapo kutoka kwenye rangi nyeusi kwenda kwenye rangi ambazo ni mbili au zaidi ya mbili inakuwa ngumu, akili inakataa kukubaliana na mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo hapo ndo hicho ndo ambacho kinaathirika kabisa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamsaidia huyu mtu kumjengea ujasiri, lakini pia kumsaidia safari yake akubaliane na matokeo. Once you accept kuishi na vitiligo ndo ambapo utaona sasa uzuri wa vitiligo. Mimi waga nasema ni sanaa ya Mungu, yani unakuta kila mtu amechorwa kwa namna yake.
Kwa namna yake.
Kwa hiyo sio kitu kigumu. Lakini pia vitiligo haina kinga, au unaweza kusema haina tiba kabisa.
Kuna watu wanasema siku hizi tunaona kuna vitu vingi, kuna skin care, kuna sindano. Labda mtu anaweza akapata akasema mimi nikichoma sindano fulani nitapona, nikipaka mafuta fulani nitapona.
Okay.
Watu mimi natamani Watanzania wajue ukweli kwamba vitiligo haina tiba kabisa. Kabisa, yani ukiachana na mambo ya spiritual, maanake unaweza ukasema hamna kinga, hamna tiba, mtu akwambia Mungu anatibu, sawa, tunaamini katika Mungu, lakini ukweli wa kisayansi na Wizara ya Afya juzi imethibitisha tarehe 25 walipokuwa wanatoa ile elimu ya afya kwa umma kwamba vitiligo haina tiba, ila kuna matibabu ambayo unaweza ukapatiwa ikasaidia kupunguza.
Hamna tiba ya binadamu aliotengeneza.
Kwa mtu yoyote ambaye anakuja kwako akakwambia mimi natibu, imetibu fulani amepona, ujue kwamba anakudanganya na unaweza hata akakuvunja moyo, kwa sababu unaweza ukajaribu kutumia hizo dawa lakini isifanikiwe. Lakini pia unatakiwa kujua kwamba dawa za vitiligo zinafanya kazi kutokana na mwili wa mtu. Kwa wewe umetumia dawa fulani imekubalika kwako, mwili wako umekubali, sio kwangu inaweza kukubali. Safari ya kila mtu ni tofauti. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kikakubalika kwenye mwili wangu. Umetumia labda useme dawa fulani kwako imekubali, imepungua, kwangu nikitumia inazidi.
Bali.
Kwa hiyo sio watu ambao wanasema kwamba fulani alitumia alipona. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba kuna hali za ngozi zingine zinafanana na vitiligo. Kwa maybe wewe ulimpa dawa ya kienyeji mtu ambaye hana vitiligo.
Alikuwa tu anapitia hali fulani ya ngozi.
Na yes, alikuwa labda na melasma, alikuwa labda na leukoderma, inafanana pia na vitiligo. Akapona, ukajua alikuwa na vitiligo amepona, kumbe sio. Kwa watu wengi ambao wana vitiligo na ambao wengi ambao nawafahamu wamewahi kutibia na imepungua, ni watu wachache, yani imepungua kwamba anao tu sehemu ndogo, na yeye pia ana tete ya kupata tena mara ya pili. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba wasiache kutumia dawa, kwa sababu wanatakiwa watumie lifetime, unaipunguza. Kwa haina tiba kabisa, na huo ni ukweli mchungu kweli. Najua utaumia ukisikia kwamba haina tiba, lakini huo ni ukweli. Ila tu kuna matibabu ambayo unaweza ukapewa ambayo yamethibitishwa kwamba yanaweza yakasaidia 100% kupunguza ongezeko la vitiligo. Ila kwamba tukupe dawa upone, vitiligo inaondoka kabisa, hairudi tena maisha yako, hiyo hakuna. Bado wapo wanafanya utafiti na madaktari wanaenda kila siku kwenye seminars, kwenye researches wanafanya waje na majibu. Kwa bado huenda miaka ya mbele itakuwepo kwa sababu sayansi inakuwa, lakini kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tulipofikia hakuna tiba ya vitiligo.
Vitiligo.
Ndio.
Kwa sisi ni vijana na vijana tuna mahusiano.
Ndio.
Je, kutokana na hali yako imekupa changamoto gani wewe labda kupata mwenza, kuwa kwenye mahusiano?
Okay. Mimi sijawahi kuwa na changamoto kwenye mahusiano. Yaani nipate mtu ambaye anaweza akanikataa kwa sababu ya muonekano wangu nina vitiligo. Hapana. Lakini naweza nikasema nimewahi kupitia ile hali ya kujikataa nikiwa kwenye mahusiano. Unaweza ukakuta labda mwenza wako anakufanyia kitu fulani, wewe unahisi mbona kama anafanya kwa sababu mimi niko hivi.
Anafanya kwa sababu ya
Inaweza akatokea akafanya kosa, wewe ukahisi anakufanyia hilo kosa kwa sababu una vitiligo. Kwa changamoto ambayo nimepitia sana mimi ni ile kuto kujiamini, na of which sasa hivi nimekuwa nimeelewa kwamba shida naweza nikawa mimi. Kwa hiyo unaweza ukapata mwenza mwingine anashindwa kuvumilia hizo moment, yani unavyolalamika anashindwa, unakuta anakuacha anaondoka.
hali.
Kwa ni ile kuto kujikubali na kujiamini kuwa, yani kwamba kuwa kwenye mahusiano. Mwingine anaweza mtu akaonyesha kweli anampenda, lakini kwa sababu ya vitiligo anasema ananipendaje mtu kama mimi? Kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa mimi sijawahi kukutana na mtu ambaye kwamba ananiambia sikutaki, siwezi kuwa nawe kwa sababu ya vitiligo, hapana. Ila nahisi ndio inaweza ikawa inashawishi vitiligo inashawishi mimi kuniletea watu wengi ambao wanaweza wakaonyesha interest kwangu kwamba nimekupenda kwa sababu ya muonekano wako.
Muonekano wako.
Yes, lakini sio kwamba watu wanakukimbia kwa sababu ya muonekano wako. Ndio.
Kuna watu huko vijijini na pia hapa pa mjini, lakini wanaogopa, mimi siwezi kutoka nje kwa hali yangu nilionayo. Wewe unawashaurije watu kama hao? Kuna wazazi wanawaficha watoto wao ndani wenye hali ya vitiligo, hawataki kuwapeleka mahospitalini. Hebu naomba uonyeshe, utoe ushauri wako, wewe unawashauri nini wazazi hawa na serikali unaishauri nini kwenye swala hili?
Okay. Mimi ni washauri watu ambao wana vitiligo na wanaona ugumu kutoka. Sio kitu kigumu, sio kitu kibaya. Nimewambia hapo ni hali ya ngozi ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukawa unamficha mtoto wako ukajua labda uko yani yuko hivyo hivyo mwenyewe, lakini tupo watu wengi. Mimi nisingeamua kutoka hivi nje nikaanza kuongea, that means tusingekuwa na mtu ambaye Tetea haki za watu wenye vitiligo anajua, bado watu wangeendelea kuumia kimya kimya.
Anajua.
Kwa mimi nimetoka ili nionyeshe kwamba watu tunapitia hali hizi, tunapitia hivi, ili waelewe. Unajua mwingine anaweza akatupa tu neno kwako akaona kwako ni kawaida, lakini mimi unaniambia fulani ameniambia hivi, umekuja kwangu umeniambia, mimi nalifikisha kwa jamii kwamba kauli moja mbili tatu sio nzuri kwa mtu ambaye ana vitiligo. Tayari jamii inabadilika, inajua. Kwa hiyo wasijifiche, wawe free. Sasa hivi tumeanza kutoa elimu, toka, usimfiche mtoto, unamuumiza. Yaani kwanza kujificha tu ni unajiumiza mwenyewe. Unavyojifunika, unavyojificha, unajiumiza mwenyewe. Lakini pia kwa watu ambao wenyewe wanaishi na vitiligo ni kwamba niwaambie tu kwamba vitiligo sio mwisho wa ndoto zao. Wewe unaweza ukafanya vitu vikubwa kama unatamani kuwa mtu fulani unaweza. Unataka vivid example, nipo mimi hapa Tanzania, ukiachana na hao watu wa nje. Na kuna wengine wengi ambao wako beyond skin wana vitiligo na wanafanya vitu. Kwa hiyo kama unahisi uwezi, niangalie mimi, waangalie watu wengine ambao wako nje, wakina Winhalo, wakina Sarafina, wakina Michael Jackson ambao wamefariki.
Wamefariki tayari.
Unawaangalia wale, unaona okay, na mimi naweza nikafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo vitiligo sio mwisho wa ndoto zako, lakini pia haiui thamani yako. Thamani yako wewe ni zaidi ya muonekano au ngozi yako. Kwa hiyo inabidi usimame, ujipambanie. Ni ngumu ndio, unajua kusimama, kujikubali, lakini ukiamua unaweza ukabadilisha huo mtazamo ambao unauona kwenye ngozi yako. Ndio.
Sawa, swali la mwisho nataka kujua wewe unaishauri nini sasa jamii kwa ujumla kuhusu vitiligo? Yaani maneno matatu ya kuishauri jamii kuhusu watu wote wanaoishi na ugonjwa wa vitiligo, watu wote wanaojificha, waliokosa confidence, wewe unawashauri nini?
Okay. Kwa jamii natamani tulibebe hili kama la kwetu, tushirikiane kutoa elimu sahihi. Umeshanisikia, umeona interview hii, umeona Clementina anazungumzia kwamba ni hali ya ngozi. Kwa hakuna haja ya wewe kuendelea kushikilia zile dhana potofu ambazo umewahi kuzisikia kuhusu vitiligo, kwamba ni laana, ni adhabu. Hapana, achana na hizo. Sasa hivi tupo kwenye kizazi kingine kabisa cha ukweli na uhakika. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchukue uhakika, achana na vitu ambavyo unavisikia huko.
Hakika.
Lakini pia ukiona mtu ambaye anapitia bullying, kuwa balozi wa kwanza kumtetea. Mimi nimepata marafiki ambao wananitetea, yani mtu akija akiongea kitu chochote wao ndo wanamvaa huyo mtu. Kwa hiyo natamani jamii ambayo watu ambao wana vitiligo wanatetewa. Umepita umeona mtu ana vitiligo amekaa ana huzuni, mwambie vitiligo sio mwisho. Kwa nini uko una huzuni?
Nini?
Be happy. Yani tutengeneze hiyo desturi nzuri. Hata kama ulikuwa unaogopa kumsogelea kwa sababu ana vitiligo, nenda anzisha mjadala. Lakini pia kuna hizi scenario unasikia mtu anashindwa kushirikishwa shughuli za kijamii kwa sababu ana vitiligo. Wanaweza wakafanya chochote, washirikishe na wao wanatakiwa wa participate huko. Lakini pia kwa waajiri ambao wanatoa ajira, vitiligo haiwezi haiaffect kipaji cha mtu wala akili wala uwezo wa mtu kufanya kazi. Kwa hiyo ukitokea mtu amekuja kwenye ofisi yako anaomba umwajiri, ameleta CV yake, achana na vitiligo, mwangalie.
Kazi.
Yes, ana vitiligo, ndani mule ana kitu gani, anaweza akaprovide kitu gani kwenye kampuni yako. Kwa hiyo wawape nafasi na fursa watu ambao wana vitiligo. Lakini pia tuwe na akili ambazo zimefunguka kujifunza. Waga nawaambia kwamba wewe unaweza ukahisi sihitaji kujua kuhusiana na vitiligo, lakini huwezi kujua kesho yako inakuwaje, kwa sababu hii hali inaweza kumpata yoyote. Unashangaa sasa wewe unaona there is no need ya wewe kujua kuhusiana na vitiligo, kumbe kwenu kuna mtu ana vitiligo na haionekani. Kuna watu wana vitiligo sehemu za siri, kuna watu sehemu ambazo hazionekani. Yaani ukimwona hivi unaona tu kumbe na ile sehemu inamuumiza, anakuwa hayuko sawa.
Wa kawaida.
Kwa mtu yoyote inabidi ajifunze kuhusiana na vitiligo, lakini pia anatakiwa asaidie kueneza elimu sahihi. Lakini pia kwa serikali pia isiwaache hao watu nyuma. Uoga napiga kelele sana kwenye masuala mazima ya tiba ya kupunguza hii management ya vitiligo. Kuna tiba nyingi tumezisikia. Wakiweka utaratibu mzuri zile tiba zikaingizwa kwenye bima, kwa sababu mtu anakwambia kuna tiba, unaambia ipo ya kupunguza, wanatumia bima, waziingize mule kwenye bima, mtu asiwe anatumia cash. Au kama kuna uwezekano kabisa wa kutoa haya matibabu yawe bure kabisa ni sawa, lakini kama kuna fungu ambalo watatenga kwa ajili ya watu ambao wana vitiligo, maybe kuwanunulia sunscreen kwa ajili ya kukinga jua au kofia, Itakuwa nzuri, lakini pia kuandaa semina za wataalamu wa afya jinsi ya kuwahudumia watu, maana wengine unaweza ukaenda tu mtaalamu mwenyewe wa afya hana elimu kuhusiana na vitiligo, au kuwe na sehemu maalum ya kuwapatia msaada wa kisaikolojia watu wote ambao wana changamoto za ngozi.
Ya kujikinga jua.
Itakuwa inasaidia sana kuweka ile uwiano mzuri, mtu hata anafanya kazi zake alafu hata pato la taifa litaongezeka kwa sababu kila mtu anaishi salama, yani mtu vitiligo haimzuii majukumu yake ya kuingiza pesa kila siku.
Kufanya kazi.
Ndio.
Sawa. Asante sana, na hii ni Bongo FM na mimi ni Lucy Amante.